Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.
Yes, siku nyingine tena Mwanaafrika Mashariki ambayo unaisikiliza hii hapa Backstage ya Bongo Flava Top 20. Tumeshazihesabu tangu nafasi ya 20 na bado zipo nyingine ambazo tunaendelea, lakini asante sana kwa JR Junior kuweka pause na kuniruhusu kupita hapa. Wiki hii, ladies and gentlemen, nipo na mzaliwa wa Dodoma, jamaa ambaye ameshatoa album moja inaitwa Maboma, alafu ametoa album ya pili ambayo tumeipremia wiki hii kwenye Planet Bongo, naizungumzia siku ya Jumatano, na leo nipo hapa na yeye kuweza kuzungumza naye kuhusiana na album, kwa sababu naamini sana kwenye album. Tunazungumzia kuhusiana na kuwa na wasanii wabovu kwenye industry yetu. Kuna wasanii wabovu wenye ngoma kali, alafu kuna wasanii wakali wana ngoma za kawaida, na album ndo kipimo pekee ambacho kinaweza kikatuondolea ugonjwa ambao upo kwenye Bongo Flava wakati huu tukiwa tunasema Bongo Flava na kuwa. Niko na Ben Pol, ladies and gentlemen, karibu sana Ben Pol.
Asante sana, shukrani mzee.
E bana, nataka backstage nataka tuzungumzie Best of Ben Pol. Nimeona ngoma nyingi pale, lakini kuna ngoma tatu ambazo ni mpya. Kwa mtu ambaye hajaipata mpaka sasa hivi, nini unaweza ukamwambia?
Kwa mtu ambaye hajaipata, mimi napenda nimwambie kwamba album ya The Best of Ben Pol ni safari yangu nzima ya kimuziki mpaka sasa, mpaka kesho. Kwa maana kwamba kuna nyimbo nyingine kama hizo tuna shoot sasa hivi, umeona wimbo kama Natuliza Boli, wimbo kama Pete Tu ambao nimefanya na Ramadi, mimi nasema hiyo ni future. Wimbo kama Kidume nasema kwamba ni sasa hivi ndio tuko hapo. Sasa ndio wimbo ambao nimeutoa, lakini nyimbo kama Nikikupata acoustic na nimeshare kidogo feeling ya Ben Pol alivyoanza muziki. Kwa hiyo ni album ambayo ina mdefine Ben Pol wa miaka, kwa miaka kipindi cha miaka 8 na Ben Pol kufanya kazi na producers 15.
Tangu anaanza.
Wewe unaweza kumsikia Ben Pol katika kila engo, katika mood zote za kimuziki.
Okay, nataka kujua ujio wa album ya Best of Ben Pol ina tafsiri gani? Kwamba Ben Pol tusitaraji, kwa sababu imekuja kipindi ambacho na Kidume, nyuma kidogo ulikuwa na tatu ambazo zote zipo kwenye album. Inamaanisha kwamba tusimtarajie Ben Pol na ngoma mpya hivi karibuni kwa maana ya single.
Nakuja na ngoma mpya, nakuja na ngoma mpya very soon, na huu ni mwanzo tu wa series ya albums na EPs nyingi, kwa sababu sasa hivi nimetoa album, very soon nitatoa EP nyimbo 6. Umeona? Kwa sababu tunarekodi nyimbo nyingi, labda tunatoa 3 au 4 kwa mwaka, lakini tunarekodi labda nyimbo 5 kwa mwezi. Umeona? Kwa hiyo sasa mwaka mzima unatoa nyimbo 4 au 3 kutokana na size ya soko ilivyokaa na mahitaji ya muziki ilivyokaa, lakini unarekodi nyimbo 5 kwa mwezi mmoja. Nyimbo 5 mara 12, nyimbo 60 kwa mwaka unarekodi, lakini unatoa 4. Kwa hiyo hizi nyingine watu wanahitaji kuzisikia nyimbo nyingine. Sio mtu anatoka club Jumamosi, Jumapili asubuhi kwenye gari yake anasikia nyimbo za kwenye club tena. Ushanielewa? Kwa hiyo watu wanahitaji test tofauti ya muziki ambazo nyimbo nyingi zinakuwa ndani ya albums.
Okay, nazungumza na Ben Pol kuhusiana na album wewe ambayo unaitazama hii na kuisikiliza kupitia East Africa Radio, ni kwamba kwa sababu ya umuhimu wa album kwenye soko letu. Mashabiki tumekuwa tunazungumza sana kwamba tunataka kuwasupport wasanii wetu, tuna like sana kule Instagram, tuna comment na kutukanana sana, lakini tumekuwa ukiangalia mchango wa mshabiki wa Tanzania kwenye wasanii wetu ni mdogo sana. Kwa maana mbali ya kutukanana kule timu fulani na timu fulani sijui na nani, hatununui single zao na tukizidownload akitoa mpya tunashare kwenye magroup. So hii ni nafasi ambayo tunaweza tukaifanya kwa ajili ya kile ambacho tunasema, sababu labda ulikuwa unatamani album kama tulivyokuwa na album zamani, lakini ulikuwa huna. Ben Pol kaleta hii. Ben Pol, mniambie, mara nyingi mnaficha sana details za album zenu hata baada ya kuuza, licha ya promo tunawapigia. Album ya kwanza mauzo yake yalikuwaje?
Albamu ya kwanza kiukweli, unajua albamu ya kwanza unajua ilikuwa iko chini ya record label, iko chini ya management ya M-Lab. Kwa hiyo wao ndio walifanya negotiation na distributor na waka close hiyo deal. Mimi nilikuwa na cut yangu kidogo tu kutokana na nilivyo sign wakati naanza kufanya kazi na ile label. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua sales za ujumla za ile album kwa sababu ilikuwa ni biashara kati ya mabosi wangu wa label na mabosi wa distribution.
Okay.
Kwa hiyo nitashindwa kusema statistics zake hizo.
Na hii ikoje? Hii ikoje?
Hii ya sasa hivi, hii sasa hivi executive producer ni mimi mwenyewe Ben Pol.
Ni wewe mwenyewe?
Kwa hiyo producers wale 15 nawaona mimi ni bosi wao, naweza nikasema, maana tuliongea nao nikalifanya payments kama ni nyimbo 3 huyu, nyimbo 2 huyu na vitu kama hivyo, na production ya CD, packaging and everything ni vitu ambavyo Nimeingia nimeifanya Coast mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay, Ben Pol, bado tusalie kwenye mziki wako. Umekuwa ni mmoja ya wasanii ambao unaitangaza vizuri Dodoma. Dodoma ambayo ni mji tunakwenda kuhamia sasa hivi na watu wameanza kuhamia kule. Una mpango wa kufanya nini chenye impact Dodoma baadaye itakapokuwa kama Dar es Salaam, kwa sababu mawaziri wanaenda kule man.
Speaking of Dodoma, kiukweli ni vitu vingi na ambavyo nimeshaanza kuvifanya na bado naendelea kufanya. Wasanii nafanya kazi na wasanii wapya wawili, J Paul na Wise One kutoka Dodoma. Lakini vile vile pia Dodoma nawakilisha vituo viwili vya watoto yatima. Kuna kituo kinaitwa Shukrani Center, kuna kituo kinaitwa Miuji. Lakini vile vile pia Dodoma na eneo langu kule nimenunua mahali, sijajua bado nitalifanyia nini, lakini naendelea kukusanya mawazo ya washauri wanaojua mambo biashara, kuwekezaji na vitu kama hivyo. Lakini vile vile pia Dodoma, video ya Sofia nimeshoot Dodoma.
Yeah.
Vile vile mwaka jana nimefanya concert kubwa sana pale ambayo nilitumia kikundi cha Dodoma, lakini viongozi wa ngazi ya serikali waliweza kupanda kwenye stage kuja kucheza na mimi.
Okay. Yeah, niliona.
Lakini vile vile kuna vitu vingi pia. Kuna mwekezaji mmoja, mdau mmoja anataka kutengeneza shule Dodoma kupitia mimi.
Okay. That's nice.
Umeona? Kwa hiyo mimi ndo namuongoza, namtambulisha kwa viongozi wa serikali, namtambulisha kwa pale Dodoma, namtambulisha wadau mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaendelea kuja.
Okay, hili linakuwa la kijamii zaidi kwa sababu wanasema msanii ni kioo cha jamii, kwa maana kwamba nikitaka kujua tabia za watu wa Dodoma ni muangalie Ben Pol ambaye anatoka Dodoma. Nikitaka kujua Mbeya ni muangalie Izobi, nikitaka kujua Arusha ni muangalie labda Joh Makini, wakina Niki na nini. Kwa maana sio kwamba msanii huwa na tabia nzuri, kuwa na tabia za kule unapotoka ndio kioo cha jamii chenyewe. Dodoma bana, kuna issue moja ambao mnazungumza sana. Ni mji ambao unaenda kupata umaarufu na uona mji wa Dodoma ukiwa mkubwa. Lakini kuna ile sifa kwamba eti watu wa Dodoma huwa wanaomba sana. Hebu wewe umekaa kule na umekulia kule Ben Pol. Ni kweli issue, na kwa nini unahisi watu huwa wanasema hivi? Ni kweli mnaomba, na kwa nini watu nasikia hata kama hana shida, yani kuomba ni hobby, yani ni kitu anapenda.
Unajua hiyo swali ni gumu kwa sababu yani mimi sasa naweza nisijue, kwa sababu washikaji zangu nataka labda wewe unaweza kuta mimi naweza kajiona siombi, kumbe washikaji zangu wanajua Ben Pol anaombaga.
Umetoka Dodoma mzee, umekulia Dodoma.
Unaelewa? Kwa hiyo tungepata mtu mmoja wa pembeni aseme bwana Ben Pol vipi anaombaga?
Aje izungumzie jamii unayotoka, unaruhusiwa cheo hicho.
Jamii inayotoka kwa sasa hivi kiukweli vitu viko tofauti. Hadi Wanyakyusa wa Arusha kibao wanaomba tu kama kawaida.
So kweli.
Kwa sasa hivi imekuwa ni kitu cha mtu mwenyewe binafsi. Umeona, imekuwa ni
Lakini Ben Pol, tujibu kwa kifupi. Kwa nini unahisi watu wa Dodoma wanaambiwa kwamba wanaomba?
nadhani ni tamaduni fulani za muda mrefu kidogo. Umeona, mimi nafikiri ilikuwa kwa sababu kipindi kile cha mkuu wa mkoa Makamba walivyokuwa wanarudisha watu wale ambao walikuwa wanaomba barabarani, walivyokuwa wanarudishwa makwao, inaonekana kama namba kubwa sana ilirudishiwa Dodoma.
Zilisababishwa na nini? Kila kitu kina sababu. Okay.
Kwa hiyo nadhani hiyo yenyewe ili boost sana hiyo promotion ya tabia ya kuomba. Yeah. Lakini nafikiri sasa hivi watu tunajituma kama hivi, sisi tunajiajiri, tunaajiri watu nini, wakina watu kibao, unaona. Kwa hiyo
Ben Pol anajaribu kupamba sana Dodoma yake. Nasikia ukienda Dodoma pia pale roundabout unakuta mtu hata ukinywa soda. Unajua Dar es Salaam wanaomba lakini hawezi kuomba soda wanaokunywa. Nasikia kule ni wakazi wa kule wanaomba ama kuna wakazi wanatoka nje wanakuja kuomba Dodoma. Yaani nataka nipate vizuri ile picha. Wewe ni kama, yani unajua wewe mimi naamini msanii ni zaidi ya mkuu wa mkoa, ni zaidi ya mbunge. Unatoka kule unafahamu matatizo yetu na unayaongea kwenye nyimbo zako. Nini ambacho unafanya mnaomba mzee?
mimi nafikiri, mimi niseme tu, mimi nafikiri ni kitu cha mtu mmoja mmoja.
Ila wengi.
Yaani tabia ya kuomba ni ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuna watu pale wanachakarika sana pale Dodoma, kusema kwa wajasiriamali wa kutosha sana, washikaji wa kina Bosi Ngasa nani, watu kibao wanapambana, umeona.
Na sio ya Dodoma. Okay.
Kwa hiyo kina Mama Pepe, umeona, kina wadau kibao wako pale Dodoma, wanakimbizana kimbizana, wanafanya shughuli za kijamii na wanasaidia wengine, wanatoa ajira nini. Kwa hiyo sasa hivi speaking of kuomba, sasa hivi imepungua sana, kama sio imeisha.
Okay.
Imeshakuwa yani labda kule nda uende vijijini sana kule labda.
Okay. La mwisho sana Ben Pol, kuhusiana bado nipo kwenye albamu yako. Mtu sasa ambaye anataka anatutazama sasa hivi ama anakusikiliza muda huu, anaipataje albamu ya Ben Pol? Ni kitu kikubwa sana, ndio maana nataka watu wajue zaidi.
Albamu yangu ya The Best of Ben Pol inapatikana kwa watu wa Dar es Salaam, inapatikana kwenye stores mbalimbali, African Boy Store, Born to Shine, Robbie One, J Hustler, Adrenaline Gym, umeona na yeah. Kwa hiyo mikoani na nimeanza kuzunguka taratibu. Weekend hii naenda Mbeya, umeona. Tatoa location wapi inaweza kupatikana na kusign na nini. Najua watu wengine wanapenda akinunua umsainie pale upige picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii, napenda kupost kila kitu na movement zangu za kila saa. Kwa hiyo pale unaweza kupata details na namba za simu na nini na locations na kila kitu.
Okay, backstage hii imekuwa zaidi kuhusiana na Ben Pol na albamu yake, na backstage itakayokuja tena na Ben Pol nitataka kujua takwimu ama hii album imempatia mafanikio kiasi gani. Nadhani itasaidia pia kuset ile trend kwamba huyu Ben Pol alifika hapa, Barnaba atakuja atafika hapa, hapa atafuata Diamond atafika hapa, atafuata sijui Alikiba atafuata nani, watakuja. Fid Q tunakusubiri pia na albamu yako Kitaolojia. Mzee, umetuahidi miaka sijui mingapi. So album ni kitu kikubwa sana, ndio maana tumezungumza. Ulitaka nimuulize nini Ben Pol kuhusiana na Ebitoke? No. So time yake hii hapa. Asante sana kwa kuitazama Backstage. Asante pia kwa kusikiliza Planet, kusikiliza Bongo Flava Top 20. Mpaka wiki nyingine tena, naitwa Grayson Gideon. Ciao.
Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.